Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya story ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Simba na katika viwanja vya soka nchini ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji raia wa Zambia anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Tukimtaja Chama watu wengi hawamjui vizuri, lakini ukiita Triple C ama mwamba wa Lusaka basi watu wengi watamfahamu. Unavyoambiwa mchezaji huyu kwa sasa amehusishwa kuondoka katika klabu ya soka ya Simba. Hata kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Steven Van der na amesema kwamba Chama anaruhusiwa kuondoka na kwenda popote pale anapopataka, ni ruksa kuondoka, na kama anataka kwenda basi aende. Na ameweza kufunguka kwamba mchezaji huyu mkataba wake na klabu ya soka Simba umebakia mwaka mmoja. Ikumbukwe tulishuhudia kuna kipindi fulani hivi klabu ya soka ya Yanga walikuwa wakihusishwa vikali kumsajili mchezaji huyu ambaye hapo awali mkataba wake ulikuwa ni miaka miwili, ambapo kwa sasa amebakiza msimu mmoja, yani tunasema amebakiza mkataba wake wa mwezi huu hapa, msimu huu na msimu ujao, yani baada ya dirisha la joto ama majira ya joto mwezi wa sita, basi atakuwa free na ataruhusiwa kwenda timu yoyote. Na tunaona klabu ya soka Simba mpaka sasa hivi haijamtengenezea mazingira ya kurenew ama kuweza kuboresha mkataba wa mchezaji huyu. Na tukiangalia Chama ni moja kati ya wachezaji ambao ni tishio barani Afrika na klabu kubwa zimeshaanza kumtolea macho kama Al Ahly wameweza kumtolea macho mchezaji huyu. Ukiachana hiyo Esperance ya Tunisia nao wameanza kumtolea macho Chama, ambapo tunaona kwa sasa safari yake ya kisoka tunaona imeanza kuiva baada ya kuwa na mafanikio makubwa sana katika kikosi cha Simba. Tumemshuhudia akicheza mechi kadhaa za ligi kuu nchini Tanzania, ameweza kushinda magoli ya kiprofessional zaidi, ambapo akiwa uwanjani anacheza kama kiungo mshambuliaji, yani namba 10, na ameweza kushinda magoli ambayo ni kweli amazing. Kwa upande mwingine tumemshuhudia Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wanatengeneza nafasi za magoli za viwango vya juu. Kwa sasa tunaweza tukasema ni moja kati ya watu ambao wanaimudu namba 10 vizuri katika ligi kuu nchini Tanzania, na pia tumemshuhudia ndiye MVP player, yani most valuable player katika ligi kuu nchini Tanzania kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kutokana na kiwango chake kinavyokuwa maradufu, basi huenda akaondoka. Vile vile kocha wa klabu ya soka Simba Steven Van der na amesema kwamba Chama anaruhusiwa kuondoka kama akitaka yeye mwenyewe, na kama bado ana mapenzi na klabu ya soka Simba basi ataendelea kubakia na kurenew mkataba. Lakini kwa upande mwingine mpaka sasa hivi Chama hajaweza kurenew mkataba na klabu ya soka Simba, na tulimshuhudia akifunguka yeye mwenyewe kipindi fulani hivi akiwa katika akaunti yake ya Instagram aliweza kwenda live na kusema kwamba amebakiza mkataba mmoja na klabu ya soka ya Simba. Na tukiangalia kwa sasa kiwango chake kimekuwa na huenda akatimuka muda wote katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu ya uwezo wake. Tunaona hata wachezaji wengi wanapofanya vizuri basi wanatoka sehemu moja ili kwenda sehemu nyingine kujitafutia maisha. Mfano mzuri unaweza ukasema wachezaji kama kina Cristiano Ronaldo tumemwona ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na mafanikio mazuri sana katika klabu ya Man United. Baada hapo akatoka Man United akaenda Real Madrid. Vile vile tumemshuhudia akitoka Real Madrid, japokuwa Madrid ilikuwa bora, na kwenda katika klabu ya Juventus. Kwa hiyo huenda tukashuhudia vile vile Chama akatoka katika klabu bora na kwenda katika klabu bora nyingine. Kwa hiyo tunaona ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wa klabu ya soka Simba sidhani kama wataweza kuvivumilia. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamkubali vipi Chama? Je, aondoke ama abaki Simba? Tudondoshe maoni yako hapo chini. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.